Alo. Safari njema. Niko sawa. Safari njema.
Helda. Helda.
Nakusikia.
Eh? Hebu nicheke basi kidogo. Eh? Mbona uko hivyo leo?
Niko sawa ila kichwa kidogo kinanisumbua.
Tatizo sasa hivi ni nini? Eh? Helda. Hebu niambie ukweli, nini kinachokusumbua?
Pojo! Naomba uingie ofisini kwangu kwa ajili ya kuniuliza masuala ya ofisi tu, sio mambo yangu binafsi. Toka nje. Toka nje.
Haya.
Ah, okay, boy. Hello, darling. Sweetheart. Hilda. Eti, mama na nini? Eh? Wow. Hilda. Kuna nini kimetokea mke wangu? Mbona uko hivyo?
Kuna pesa zimepotea ofisini.
Sasa matatizo ofisini unakuja nayo mpaka nyumbani mke wangu? Niambie nini kimetokea?
Kuna wizi wa pesa umetokea ofisini.
Je, ofisini wameshajua?
Usijali, nitalishughulikia hilo mwenyewe.
No, wewe ni mke wangu, inapaswa tukae tu.
Usijali.
Tushirikiane kujadiliana. Hilda.
Helda. Helda. Toka jana unaonekana upo sawa. Ha? Nini kimekusibu? Au kama ni mimi nimekukosea basi naomba msamaha. Ha? Helda. Mimi ni binadamu, sijakamilika pia. Si unajua hilo?
Pojo, haujanikosea na ungenikosea ningekwambia. By the way, kuna hii kazi ambayo nataka nimalizie haraka sana.
Naomba unipatie muda nibaki peke yangu.
Haya, kazi hiyo. Hivi mnajua leo nimeongea na Hilda. Huwezi amini amebadilika sana.
Lakini hata mimi yani nimemuona kaingia bila kusalimia, na wakati wa kuondoka aagi, sijui ana tatizo gani.
Kojo, wewe ndio rafiki yake wa karibu. Mkitoka wote lunch. Akifika mume wake, wewe upo. Hem, tuambie kwa tatizo gani hapa?
Kweli. Lakini hata mimi mwenyewe nashangaa. Kwa sababu kweli kila kitu chake mimi nakijua. Unaelewa? Lakini cha ajabu leo hii ofisini kwake kanitoa bao. Hakutaka kunisikia. Baada yake namuuliza, bwana una nini? Oh, By the way nikasema niache.
Atakapoingia mkurugenzi yote samani, utamwachia maagizo kwamba nimetoka na matatizo kidogo.
Ni yale yale au jionea eh?
Lakini huwezi jua amepata na lipi. Hilda namjua mimi ni mtu mzuri sana. Lazima kutakuwa na tatizo.
Basi angeniambia. Mbona kwa sababu moyo unakuwa una wasiwasi, una wasiwasi, wasiwasi, wasiwasi. Yaani nakuwa sielewi.
Odi, habari zenu?
Asalamu alaykum.
Namuulizia mke wangu Hilda, sijui nimemkuta.
Ametoka kidogo.
Ametoka? Anampigia simu lakini hapatikani.
Lakini ametoka muda si mrefu.
Basi sawa, akija mwambie kwamba nilipita. Muulizia.
Sawa. Okay, tutajulisha.
Sawa, kazi njema.
Nashukuru.
Sio nataka kuniangusha mimi.
Koja.
Naam.
Zile faili nyingine ziko wapi?
Angekuponza leo.
Recho. Nishakwambia hiyo mimba tuitoe kwa sababu usipoitoa hiyo mimba italetea matatizo kwa familia yangu. Kwa nini unashindwa kunielewa?
Siwezi. Hiki kiumbe kipo ndani ya mwili wangu. Wewe kinakusumbua nini? Nakumbuka uliniambia kuwa utamwacha mkeo ili unioe. Kumbe ulikuwa unanidanganya.
Kila jambo huwa lina mpangilio wake na mpango wa hili swala bado haujafikia.
Muongo mkubwa wewe. Kila siku umekuwa ni wimbo wa taifa, utamwacha utamwacha. Kwani nilikulazimisha muache? Si uliniambia mwenyewe kuwa utamwacha?
Mimi namshangaa si nani si chizi huyu.
Dada vipi? Unamjua huyu?
Unaweza ukanitafuta kwa muda wako.
Bwana dada, ana nani kwamba uje unipige kibao? Wewe chizi eh? Unafahamu? Watu wengine si wamechanganyikiwa mjini hapa. Unatafuta tu nikutandike makofi hapa uniangukie unisimikie hapa chini.
Hilda. Njoo. Ulikuwa wapi?
Nilikuwa ofisini.
Hilda, unapenda kudanganya. Sasa kwa nini unanidanganya mimi? Ulikuwa wapi?
Nilikuwa ofisini.
Unafanya mtoto mdogo wewe. Unafanya mimi mjinga? Unafanya mimi tumejinga, si ndio? Unafikiri unaweza kunidanganya na ukanipelemba uongo wote unaotaka kuniambia? Nimepita ofisini kwako na hukuwepo. Hilda, usiponiambia ni wapi ulipokuwepo, unajua nini nitachokwenda kukufanya. Leo ndio naenda kukupiga kweli kweli. Umenipata? Leo ndio nakuonyesha mimi ni nani.
Wewe ulishawahi kupigwa? Mambo yako yote unayofanya Au unafikiria mimi sijui kitu? Sikiliza nikwambie Godwin, nafahamu kila kitu ambacho unafanya. Nafahamu kila hatua ambayo unapiga. Hivyo vikao vyako vya usiku, safari zako ambazo hazina hata mpangilio, zote mimi nazifahamu. Kwa kukuhakikishia tu, juzi ulikuwa safari, ulikuwa kwa mwanamke wako. Umekaa kimya, unamaanisha ndio kweli. Sikiza nikwambie Godwin, naomba nikachukue kila kilicho changu, nikachukue mtoto wangu, ondoke, baki na maisha yako.
Ano, sikia. Hilda. Naomba nisikilize. Hilda, wewe ni mke wangu na hutaki kuchukua uamuzi wa haraka kiasi kile. Bado tuna nafasi nzuri ya mimi na wewe kukaa chini na kuyaongea ya mambo na yakaisha. Tafadhali.
Hata yule anafaa kuwa mke, hata yule ana nafasi ya kukuzalia wewe mtoto. Acha mimi nikaendelee na maisha yangu, fanya mambo yako.
No. Usiende. Tafadhali naomba unipatie muda niweze kukueleza nini kilichojiri na siwe kuondoka. Nitaumia. Naomba nipe hiyo nafasi. Naomba nikueleze. Sawa.
Hali ya mgonjwa bado iko vile vile kama ulivyomleta. Sasa mimi nilikuwa nashauri kitu kimoja tu kwamba huyu mgonjwa asafirishwe kupelekwa India for the further treatment. Maana hii hali ikiendelea hivi hivi itamsumbua sana. Lakini usiogope, atapona tu.
Nakusikiliza.
Mke wangu anaumwa sana, anahitaji msaada wako.
Nakusikiliza.
Daktari amenishauri anatakiwa aende akatibiwe nje.
Pole sana. Lakini swala lako naomba uniache kwanza nifikirie. Leo nikutane na bodi, alafu nitakujulisha.
Nashukuru sana, ila jua kwamba nahitaji msaada wako.
Usiwe na wasiwasi.
Asante boss.
Ngoja niendelee na kazi. Yeah, Godwin. Nimekuita hapa ili kukupa taarifa za kikao cha bodi kilichokaa. Na bodi kama bodi imekaa kikao na imeamua kupandisha cheo kutokana na umahiri wako wa utendaji wa kazi. Na vile vile walichopendekeza ni wewe kudouble mshahara. Kwa hiyo ongezeko hilo litaanza mara moja mwezi ujao.
Nashukuru sana, hakika hizi ni habari njema sana boss. Asante sana.
Yeah.
Sawa, mimi naomba niendelee na kazi.
Haina shida.
Ai.
Karibu.
Asante.
Karibu. Karibu sana.
Oh. Ah,
Karibu kae. Godwin, nimefurahi sana kwa kuitikia wito wangu. Sijui ungependa kunywa kinywaji gani?
Hapana, usijali, nashukuru. Siku nyingine nitakunywa.
Ah, no Godwin. Unajua ingekuwa vizuri kama huko tunaongea na huko unapata kinywaji.
Unajua siku ya leo sijaenda kabisa kumuona mgonjwa. Kwa hiyo nataka hapa tukimaliza mazungumzo chap chap niende nikamuone hospitalini.
Kwa hiyo mimi nitakuwa nakuchelewesha. It's okay, unaweza kwenda.
Sasa vipi kuhusu ule msaada ambao nikuomba kwamba naye nahitaji kumsafirisha mke wangu nje ya nchi kwa ajili ya matibabu?
Singeweza kukupatia msaada kiaina hiyo. Nitakupatiaje msaada ikiwa wewe unachelewa na huwezi kunitimizia ya kwangu?
Lakini wewe si ndio uliniahidi ile.
Sijakataa. Naomba utambue kitu Godwin. Mimi ndo chanzo cha wewe kupandishwa mshahara. Kwa hiyo ingekuwa vizuri na mimi pia ungekuwa unanisikiliza.
Mimi nadhani niko tayari kukusaidia kwa lolote kadri ya uwezo wangu, boss.
Nimesikia vizuri kusikia unaongea hivyo Godwin.
Samahani. Niko tayari unisaidie, niko tayari nikusaidie kadri ya uwezo wangu, lakini sio kwa staili hii.
Sikiza Godwin, nikwambie. Mimi na wewe tumekubaliana na lazima tutimiziane. Alafu tambua kitu kimoja kwamba bila ya kunikubalia huu ndio utakuwa mwisho wako wa kazi. Subiri. Subiri. Kingine ambacho nataka nikwambie ni hivi. Kubali kama umepandishwa mshahara, lakini bado hujasaini mkataba. Kwa hiyo naomba utambue kwamba mshahara wako uko pale pale.
Boss, niko tayari kwa msaada wako. Niko tayari hata wewe unisaidie, lakini sio kwa staili hii. Asante boss.
Godwin, it's okay. Kwa hiyo mimi nitakuwa nakuchelewesha. It's okay, unaweza kwenda.
Sasa vipi kuhusu ule msaada ambao nikuomba kwamba naye nahitaji kumsafirisha mke wangu nje ya nchi kwa ajili ya matibabu?
Singeweza kukupatia msaada kiaina hiyo. Nitakupatiaje msaada ikiwa wewe unachelewa na huwezi kunitimizia ya kwangu?
Ni wewe si ndio uliniahidi ile.
Sijakataa. Naomba utambue kitu Godwin. Mimi ndo chanzo cha wewe kupandishwa mshahara. Kwa hiyo ingekuwa vizuri na mimi pia ungekuwa unanisikiliza.
Mimi nadhani niko tayari kukusaidia kwa lolote kadri ya uwezo wangu, boss.
Nimesikia vizuri kusikia unaongea hivyo Godwin.
Samahani. Niko tayari unisaidie, niko tayari nikusaidie kadri ya uwezo wangu, lakini sio kwa staili hii.
Sikiza Godwin, nikwambie. Mimi na wewe tumekubaliana na lazima tutimiziane. Alafu tambua kitu kimoja kwamba bila ya kunikubalia huu ndio utakuwa mwisho wako wa kazi. Subiri. Subiri. Kingine ambacho nataka nikwambie ni hivi. Nakubali kama umepandishwa mshahara, lakini bado hujasaini mkataba. Kwa hiyo naomba utambue kwamba mshahara wako uko pale pale.
Sawa, naomba niache nifanye kazi kwanza.
It's okay. Unajifanya Myahudi na unajua kupenda. Lakini kama ungekuwa unajua kupenda, usingekataa ofa yangu kumponya unayempenda.
Excuse me.
Usijali, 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 usijali.
Ana. Mambo.
Yeah, come.
Ni maji na balaa huyu.
Acha uongo wako. Wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kuniambia kwamba hautakaa umsaliti mke wako. Sasa hizi unafanya nini?
Kwani mimi nifanye nini sasa?
Sema kutu una kisa.
Ah, wapi?
Unataka kunifanya sina macho? Bwache uko, siko tayari kusikia mambo yako. Kuna kazi hapa nimeona. Nataka uiangalie. Ndio utakuja kuichukua baadaye. Kazi njema.
Mbona umekunja uso?
Hapana. Mambo tu yako kichwani mengi.
Nimekuandikia cheki ili ukamtibie mke wako. Ukiwa tayari kuchukua utaniambia.
Godwin, usifanye mchezo katika hili swala. Maana hivi kadri unavyoendelea kuchelewa ndivyo unaweza kumpoteza mkeo, lakini hata mtoto aliye tumboni mwake. Fanya kile jitihada kuhakikisha kwamba unamsafirisha mapema na haraka iwezekanavyo. Na nilikuwa ninaangalia hata katika faili lake la maendeleo hapa, inaonyesha kadri siku zinavyoendelea kupita ndivyo na hali yake inavyozidi kuwa mbaya zaidi. So jitahidi, hakikisha unampeleka haraka na mapema iwezekanavyo.
Najitahidi dokta. Asante sana.
Kuwa pole.
Nashukuru. Mimi naomba kwanza nipatie hiyo cheki.
Godwin, tatizo nini?
Mimi naomba kwanza nipatie hiyo cheki kwa sababu hali ya mke wangu naijua mwenyewe.
Godwin.
Naam.
Niangalie.
Angalia.
Niangalie mimi.
Maki, mimi nakuona hapa.
Sio juu. Niangalie. Godwin, sikiza nikwambie kitu. Njoo. Kaa. Kaa Godwin.
Naomba nikae.
No, kaa hapa. Niangalie. Godwin. Niangalie. Please, niangalie. Sio huko juu, niangalie mimi. Huko.
Kwa hiyo karibuni sana eh? Mama, na katotoka nasema karibuni sana nyumbani. Nataka cha kuongea wewe. Mama anaendelea kuongea.
Unataka kuongea? Jamani, mimi sitakuwa na mengi ya kusema.
Kwanza namshukuru Mungu wangu kwa kunitibia mpaka nimepona na tumepata mtoto wetu. Hongera. Hongera mama. Pili namshukuru pia Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa.
Umefuata nini nyumbani kwangu?
Godwin, nimekuja kukupa pongezi wewe na mkeo. Kwani kuna ubaya?
Mkwe kunipa pongezi, nilishakwambia Mage popote naposimama na mke wangu tafadhali usitokee. Karibu ndani.
Mbona mgeni amebaki nje peke yake?
Ndio nilikuwa nimekuja kumpokea.
Okay.
Na amefika.
Karibu ndani.
Asante mami.
Karibu.
Mage, mke wangu kipenzi anaitwa Hilda na huyu ndio mtoto wetu ambaye leo tunafanya kisherehe kidogo. Hilda huyu ni mmoja wa mabosi wangu. Anaitwa Mage.
Nashukuru kukufahamu japokuwa nimesha kukuona.
Nashukuru hata mimi pia. Ongeleni.
Asante. Jamani basi ingieni ndani, karibu ndani.
Karibu ndani.
Asante.
Karibu.
Haya, karibu. Una tatizo gani? Una tatizo gani?
No, kichwa kinaniuma tu ila niko poa.
Kichwa kimekuuma ndio unaacha wageni huko, wewe unakuwepo.
Haina tatizo, nitarudi.
Na wao wameenda sasa hivi.
Sawa, nitarudi, haina shida.
Naomba uende, mimi naenda kumlaza mtoto.
Mage, tafadhali mimi nakuheshimu, naomba na wewe uniheshimu. Hapa ni nyumbani kwangu na ni mke wangu nampenda. Naomba uende.
Wewe umechanganyikiwa. Nakuuliza wewe mwenda wazimu. Nimekuja kucheza hapa.
Nakutafuta ndani ya mtu vipi?
Niende kumsindikiza Mage mara moja, amepata dharura.
Are you okay lakini? Kweli?
Yeah.
Okay.
People are having fun, eh?
Sana.
Alafu mtoto wako kuna tekenya tekenya. Unanijibu mimi nitakuwa nakupigia hapo.
Umeacha Mage umetembea naye.
Mke wangu, endelea kunipatia nafasi nikuelezee kilichojiri. Tafadhali endelea kunisikiliza. Wewe ni mke wangu. Endelea kunipatia nafasi nikuelezee nini kilichojiri. Kwa wapi ambapo tumetoka? Bado nahitaji kukuelezea.
Sitaki!
I'm sorry. I'm sorry. Unielewe.
Ni maafisa wa polisi. Nadhani wewe ndio Hilda.
Ya, mimi ndio Hilda.
Uko chini ya ulinzi kuanzia sasa.
Kwa kosa gani?
Unatuhumiwa kwa mauaji ya Margaret.
Ana! Ana! Naomba muangalie mtoto vizuri.
Nini kinaendelea?
Usijali yote.
Mara ya mwisho marehemu alikuwa anaandika vitu vyake ofisini. Katika vitu alivyokuwa anaandika, jina lako liliandikwa zaidi ya mara tatu. Sasa kwa nini ukatae kwamba haukumuua?
Kwa chochote utakachoniuliza sina jibu lake. Fahamu kitu chochote kuhusiana na kifo cha Margaret.
Usipoonyesha ushirikiano, hauwezi ukakimbia kesi kama hii. Umenielewa?
Kwa huru tu, be free, be free. Mimi jina langu naitwa Nelson Kigola. Ni mwanasheria ambaye nimeelekezwa na baba yako Bwana Godwin katika kukusaidia kuhusiana na kesi yako. Karibu. Unaweza ukaniambia ni kwa nini umekuwa mshukiwa wa kwanza kuhusiana na kifo cha Margaret? Bwana Godwin ameniambia mambo mengi sana. Lakini nafikiri itakuwa ni vizuri zaidi nikiweza kuyasikia kutoka kwako wewe mwenyewe. Naomba ushirikiano wako ili niweze kukusaidia katika kesi inayokukabili. Karibu.
Oh.
Hilda.
Habari.
Nzuri, habari yako?
Salama za kazi.
Salama. Nimekuja kututembelea leo.
Yeah, nimekuja kuwatembelea. Naenda kumuona kidogo mzee.
Well.
Okay.
Hey, subiri Hilda. Nilikuwa nahitaji kuwa na mazungumzo na wewe, lakini tusifanyie hapa ofisini.
Okay, sawa, hakuna shida.
Ati?
Yeah.
Sawa. Nadhani utakuwa na namba zangu za simu, si ndio?
Yeah, namba zako ninazo.
Basi naomba
Haya, asante.
Njema.
Bye.
Haya.
Go. Hivi wewe unanicha au?
No, amegombana na boss, don't worry.
Anipushi kweli.
That's my wife.
Okay. Fanya basi tu tukale ndio nimekupitia.
Oh my God, nina kazi, angalia, natakiwa nimalizie sasa hivi na ndio maana muda wote inaniumiza kichwa. Siwezi kutoka. Nitakula baadaye au nyumbani.
Let me go.
Usikasirike basi. Kiss me moja basi. Ngoja kutoa.
Ah, no, no, no.
That's my wife. That's my baby.
I love you.
Yaani wewe ni sawa na mdogo wangu. Na mimi nikiwa kama dada nisingependa au nisingekuwa najisikia vizuri kuna labda familia yako inakwenda tofauti au labda mume wako anakwenda kinyume, mimi nikiwa naangalia.
Ni kweli.
Labda nikuulize kitu. Maisha yako na Godwin yako sawa?
We are very fine. Yaani tuko sawa kabisa.
Nimefurahi kusikia hivyo. Sikiza Hilda nikwambie. Mimi ni mkubwa kwako na kiumri nimekuzidi.
Yeah.
Natambua hilo.
Najua.
Kwa hiyo kama wewe umeona labda familia yako iko sawa na mume wako yuko sawa, basi mimi sioni sababu ya wewe kukuambia chochote.
Labda toka nilivyorudi India kuna vitu naviona, yani saa nyingine hana amani, anakuwa na wasiwasi, na hata nikimuuliza ananiambia ni mambo yake ya kazini.
Ngoja nikwambie kitu. Kazini hakuna matatizo yoyote. Ila ninachofahamu kwamba Godwin ana mwanamke. Na yule mwanamke ni mjamzito.
No, no, it can't be.
Sikiza nikwambie kitu hili. Wewe usiwe na papara. Na usiwe na haraka. Tulia. Fanya uchunguzi ili uweze kupata uhakika.
Za asubuhi.
Nzuri, sio umemkaja. Godwin, mbona jana umechelewa kurudi?
Tafadhali mke wangu, kichwa changu hakiko sawa, hebu niache kidogo.
Unamaanisha nini? Unamaanisha nini?
Mke wangu, namaanisha kazini nina matatizo. Sasa kule kazini kwenye kelele na huku nyumbani kelele. Unafikiri wapi nitakapokimbilia kujificha?
Hello. Habari yako? Nilikuwa naomba kukuona Mage. Tafadhali, naomba unisaidie kama ulivyoamua kunisaidia.
Nilikupatia pesa ili uweze kutenganisha uhusiano kati ya Godwin na mke wake. Unaacha kufanya nilichokutuma, mwisho wa siku unakuwa na mahusiano na Godwin. Ndicho nilichokutuma.
Mage, unajua kabisa ni siwezi kufanya hicho ulichonituma kwa sababu unajua kwamba nampenda Godwin kiasi gani. Ni mtu ambaye namhitaji, ni mtu ambaye yani siwezi kumuuzi. Kwa hiyo nikaona bora tu nikaamua kuwa naye.
Nasikiza nikwambie kitu. Nafahamu fika wewe sasa hivi ni mjamzito.
Yeah, kweli.
Sasa nitachokifanya ni lazima nimjulishe mke wa Godwin.
Wow. Yaani utakuwa umefanya vizuri sana. Yaani nashukuru sana kwa sababu yani utakuwa umenisaidia kitu kikubwa sana, kwa sababu kila siku nilikuwa nafikiria nitamwambiaje mke Godwin. Lakini kwa sababu utanisaidia, nitakushukuru sana kwa sababu atajua kuna mtoto wa Godwin anakuja. Alafu kuna kitu kimoja nimekumbuka kipindi kile ulichonituma. Sikumwambia lakini kwamba wewe unatembea na mume wake.
Nitakuharibu.
Ana,
Kuharibu.
Lazima nimwambie. Maki bwana. Ngoja nisimame. Just try. Mbona upigi? Magi. Mimi ndio wana. Wengine wote walikuwa photocopy. Mimi ndio original. Pole.
Hivi nikwambie taarifa za jana. Yule mwanamke si ndio nimekutana naye? Nikamwambia kabisa aache kabisa tabia ya kumfuatilia mume wako. Hilda ukuwepo. Yule mwanamke ni kiburi, unajua kiburi? Yule mwanamke mbwa ni alinitukana. Subiri mwenyewe uone kwa macho yako.
Na nitamuonaje wakati leo Godwin kaniambia anawahi kurudi nyumbani na anataka kuongea na mimi?
Sikiza nikwambie. Hivi unafahamu kama yule mwanamke unamfahamu wewe?
Namfahamu?
Ndio.
No, sidhani.
Cha msingi wewe kaa na mume wako. Umenisikia? Kaa naye. Alafu wewe fuatilia kila kitu. Alafu naomba unipe taarifa. Jua nini cha kufanya. Umenielewa eh?
Godwin, mbona umechelewa kurudi?
Baby. Yaani nilikuwa nina kazi nyingi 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 sana leo. Hiyo ndio imesababisha huna furaha?
No, nimekusubiri sana.
Okay. Now be happy. I'm here. Hmm? Ila nafahamu kwamba furaha yako itazidi maradufu nitakapotoka safarini.
Unasafiri?
Usiku huu tena haraka sana.
Usiku huu?
Yeah, yani ni siku moja tu, yani kesho kutwa nakuwa nisharudi. Mbona umeshtuka?
Kwa unaondoka kesho, kesho kutwa unarudi.
Yeah. Yeah. Kuna ile koti langu ile la safari lile. Silipo niandalie basi.
Tangulia nakuja.
Acha kumuona bwana baby.
Sawa.
Tumelijua lakini ile koti. Usichelewe.
Habari yako Mage? Yaani huwezi kuamini, mume wangu ameingia usiku huo na usiku huo ananiambia kwamba anasafiri. Yeah. Okay, sawa basi ngoja tufanye hivyo. Haya, asante.
Nimekuja muda mrefu lakini nilikuwa nashindwa kusogea huko kwa sababu mume wako gari yangu anaifahamu. Nimepaki kule.
Naomba uondoke. Naomba uondoke. Malaya mkubwa, unajifanya kusaidia, kumbe wewe ndio unataka kuteketeza ndoa yangu. Wewe mwanamke unatafuta nini kwenye maisha yangu? Naomba ondoka.
Toka hapo hadi leo sijawahi kumuona tena Margaret.
Kwa hiyo baada ya hapo ulifuata hatua gani?
Niliamua kuendelea kuwafuatilia.
Karibuni wanangu.
Asante.
Kuna nini saa hizi usiku wanangu?
Saa 2 tunasema usiku.
We saa 2 za usiku, wewe kwako ni saa 2 za asubuhi.
Hey, jamani mama. Basi tuachane nayo. Mama. Huyu anaitwa Godwin. Ni mchumba wangu. Kwa hiyo nimekuja kumtambulisha. Isitoshe kwanza nafanya naye kazi sehemu moja na muda sio mrefu tunatarajia kuoana.
Mchumba wako ndo unakuja kumtambulisha saa hizi usiku? Ni kweli baba?
Ndio mama. Ni kweli tunataka kuoana.
Hilo ni jambo la heri sana. Haupaswi wewe kujitambulisha. Inatakiwa tufate maadili yetu ya zamani.
Mama, mimi sijataka hayo mambo yote kwa sababu kitu cha kwanza si tunataka tukisherehe kidogo. Kitu cha pili, mimi tayari ni mjamzito.
Mjamzito?
Kuanzia hapo sikumpenda tena Gori, sababu nilikuwa najua ananidanganya. Na nikaanza kuwachukia wanaume wote.
Kwa nini ukuamua kumwambia wakati unajua kuwa alikuwa anakuongopea?
Kwa sababu nilikuwa sina uamuzi sahihi wa kuchukua. Nilikuwa naona kila uamuzi ambao nilitaka kuchukua haukuwa sahihi kwa wakati huo.
Kwa hiyo Hilda ndio ilikufanya uachane na mume wako?
Niliamua kuachana naye baada ya yeye kunihisi kuwa anatoka nje ya ndoa na kutaka kuniadhibu kwa kupiga. Niligundua kwamba ile ndio njia ambayo alikuwa anaitumia ili yeye kuniacha peke yangu kuondoka. Ndipo hapo nilipoamua kumuomba mimi niondoke na mtoto wangu, yeye abaki nyumbani kwake. Alikataa. Aliamua kuondoka na kuniacha mimi na mtoto wangu kwenye nyumba.
Pole sana Hilda. Pole sana. Asante sana kwa ushirikiano wako. Hapa la msingi nafikiri ni kumwomba Mungu ili mambo yaweze kwenda vizuri. Pole sana.
About that. Pole sana Hilda. Pole sana.
Karibu kae.
We muuaji, umefuata nini hapa?
Unajua nini unachokifanya, usijifanye uelewi. Lazima sheria ichukue mkondo wake. Hata wewe nilikuamini.
Wewe unajua toka hapa wewe ni muuaji mkubwa.
Mimba yako ina muda gani? Na una mpango gani na mume wangu?
Huyu alikwambia hayo maneno anajua ukweli. Umesikia? Alikwambia maneno haya ndio unatembea na mume wako. Hey.
Nye, kuna nini?
Sio dada. Unanitishia maisha mimi. Unaweza kunitishia kuniua mimi.
Wewe umechanganyikiwa?
Wewe unanitishia kuniua wewe.
Wewe umechanganyikiwa?
Wewe ndio mwewe.
Hichi ni kituo cha polisi na sio sehemu ya malumbano. Cockroach.
Ndugu yangu, hapa kuna utata wa hali ya juu sana. Hivi unatambua kwamba mke wako anafahamu ulikuwa na uhusiano wa kimapenzi na Margaret?
Ndio nafahamu. Niliamua kumwambia mwenyewe ukweli baada ya kugundua kwamba naujua ukweli. Na kesho yake ndipo Mage akauawa. Ila mimi si kwamba namtetea, bali nina uhakika kwamba Hilda hahusiki na mauaji ya Mage.
Lakini si unajua inaweza ikampelekea mpaka kufungwa hata kifungo cha maisha. Sasa sijaelewa na nielewe ninachokizungumzia au vipi?
Nitajua nini cha kufanya.
Okay, next time.
Pole sana Hilda.
Asante za kazi.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu japokuwa ni mbaya sana.
Kwa nini?
Tumekumisi mno.
Niombeeni Mungu anaweza akanisaidia nikatoka tukaonana tena.
Sawa, hata mimi nitakuombea sana. Ila ni nini haswa kilichosababisha mpaka wewe kuwa hapa sasa hizi?
Kwa binadamu wa kawaida hawezi kunielewa. Lakini kwa kifupi tu sihusiki chochote kuhusiana na kifo cha Margaret.
Unajua Hilda, mimi ndiye rafiki yako. Unajua mtu wako karibu mno. Sasa sidhani kama utakuwa umefanya vibaya ukinieleza na nitakusaidia. Umeona? Wewe kumoja kidogo. Niambie bwana.
Sihusiki chochote na kifo cha Margaret.
Kwa nini? Kwa nini unakuwa mjinga, unakuwa mjibi? Sasa ndio kuna mtu umekuja kwenye kliniki.
Naomba kuongea na mke wangu. Nimekuta bastola yangu imetolewa na nikaitoa.
Nilikuwa nakusanyia vitu vyako vizuri ili ukija usipate shida.
Hilda, wewe ni mke wangu na hatuwezi kutengana hivi hivi. Hupaswi kuchukua uamuzi mzito kiasi hiki.
Godwin, sina cha kukwambia kitu chochote. Sina cha kukwambia zaidi ya kukwambia sihusiki chochote kuhusiana na kifo cha Margaret.
Najua kabisa kwamba husiki, lakini wewe ndio ulikuwa mtu wa mwisho kuongea na Mage. Nitajaribu kuongea na kubembeleza kusudi angalau kutoka kwa dhamana.
Godwin, nataka kwenda nyumbani kwangu. Namtaka mwanangu, namtaka mwanangu Godwin.
Nimesema nitabembeleza kadri ya uwezo wangu.
Namtaka mwanangu.
Niambie ukweli. Maana nimejaribu kuzungumza na mlinzi akaniambia kwamba siku ya Jumatano ulitoka na ulichelewa sana kurudi. Ulirudi usiku sana. Na siku hiyo ya Jumatano ndio siku aliyouawa Margaret.
Ni kweli nilitoka.
Unajua ana usinifanye mimi mtoto mdogo, mimi mjinga. Na ndio maana nakwambia mimi na wewe sitaki tujuane, usinijue. Kwa sababu haya yote nilitambua kwamba mke wangu atajua, na ni kweli amejua. Hii yote kwa sababu yako wewe.
Kwa hiyo hutaki tujuane? Wala hutaki tuonane? Nani kakwambia nataka kujuana na mtu kama wewe? Eh? Labda mimi nadhani tutakutana tu kwa ajili ya hii mimba basi. Hata mimi sihitaji kujuana na mtu kama wewe.
Hivyo unavyojidanganya hivi.
Ndio hivyo.
Unavyojitia ujinga kichwani mwako.
Ndio kweli.
Ngoja nikwambie. Ninatambua fika kwamba ulipewa pesa kwa ajili ya kuharibu ndoa yangu. Kwa taarifa yako, kule hospitalini ulikoenda ukwenda kwa ajili ya matibabu. Hujui eh? Sasa wacha nikuhabarishe. Iko namna hii. Kwa hiyo umekubali sawa, tutaenda kwa wazazi wako. Ila tukirudi tu moja kwa moja tunaenda hospitali. Sawa?
Yes.
Haya. Lakini tukimleta, tafadhali naomba asijue kama unataka kumtoa mimba.
Unadhani atajua? Atajua tu. Hilo lisikupe hofu. Mimi kuna dawa ambazo nitampatia. Atatumia kwa muda wa wiki 2. Na baada ya hapo mambo yatakuwa mazuri kabisa. Wala usina hofu kabisa. Akirudi tena nitamwambia kwamba ujauzito umeharibika.
Utakuwa umenisaidia sana.
Sawa sawa. Hilo ni tatizo dogo sana kwangu mimi.
Basi nashukuru dokta. Nashukuru dokta.
Sawa.
Kwa hiyo hapo ulipo usijishaue, usijishebedue. Huna mimba, huna lolote. Mimi na wewe tusijuane kuanzia sasa hivi. Umenipata?
Unasemaje?
Wewe
Hapo ulipokuwa umekwenda ni wapi?
Kocheni.
Ni kwa nani?
Hapana, sikubahatika kupafahamu ni kwa nani.
Asante kwa ushirikiano.
Nataka unipe maelezo mafupi kuhusu uhusiano wako wewe na Mage.
Kiukweli Mage ni bosi wangu.
Hebu nipe maelezo sahihi kuhusu uhusiano wako, ukiachia mambo ya kazi.
Kiufupi sina maelezo yoyote ya kukupatia kwa sababu zaidi ya hayo nikueleza, kwa sababu Mage yeye alikuwa ni bosi wangu tu na sikuwa na mahusiano naye mengine yoyote.
Kabla ya marehemu kuuawa, wewe ulikwenda nyumbani kwake usiku na ilipofika asubuhi alikutwa amekufa. Hivyo moja kwa moja wewe unahusika na kifo cha Mage, si vinginevyo.
Afande, mimi sihusiki na kitu chochote. Ni kweli ule usiku nilienda, lakini kwenda kwangu kwa Mage ilikuwa ni mambo ya kikazi tu.
Mambo ya kazi usiku.
Ya, ni kweli. Kwa sababu usiku ule Mage aliniambia nipeleke kazi, kwa sababu asubuhi sikuwa na uhakika wa kuwahi ofisini.
Kwa maelezo yako inaonyesha dhahiri kuwa wewe ndio uliyemuua Mage. Zingatia na maelezo ya mlinzi kuwa baada ya wewe kutoka hakuna mtu mwingine aliyeingia ndani.
Hapana. No, usijaribu kukataa. Wewe ndio uliomuua Mage na si vinginevyo.
Naomba nielewe. Hii adhabu unayonipatia ni adhabu kubwa sana. Kwa kweli si stahili. Hilda, sikufanya haya mambo yote kwa kukusudia, bali nilifanya hii yote kwa sababu nilitaka kuokoa maisha yako.
Sitaki kusikia upuuzi wako. Wewe ndio kusababisha mimi matatizo kwenye maisha yangu. Wewe ndio kunifanya mimi maisha yangu nione machungu.
Mke wangu, natambua kweli nimesababisha maisha yako kwa katika matatizo. Lakini wife, kama isingelikuwa ni kuumwa kwako, haya yote yasingetokea. Yasingetokea kabisa.
Okay. Kwa hiyo nikiumwa tena utafanya mambo kama haya.
No.
Nachomaanisha kwamba nimejifunza kutokana na makosa. Lakini hebu tizama Hilda, kwa jinsi gani tulivyohangaika kutafuta mtoto wetu. Tumetafuta mtoto wetu kwa shida kweli kweli. Why hutaki kunisamehe? Wacha tumlee wote kwa pamoja.
Sikiza nikwambie Godwin, kama kuhusu mtoto ataana na mtoto wako. Godwin, sitaki kukuona. Sitaki kukuona. Sitaki kukuona Godwin. Aidha nichukue mtoto wako niondoke nyumbani kwako, wewe ubaki na nyumba yako.
Hapana. Kwani mke wangu umenizalia mtoto, kama hali hivyo, kama hutaki kweli kuniona, basi ni bora nikuachie nyumba, mimi niondoke zangu. Kama kweli umeshindwa kunisamehe. Lakini wife, please.
Godwin, sitaki kukuona. Sitaki kukuona.
I did. Hilda.
Kuna kitu nakifahamu kwamba kila kitu kinachotokea kati yako wewe na Mage.
Ni kweli nilifanya vile kwa sababu ya mke wangu. Wewe mwenyewe unajua jinsi gani ninavyompenda mke wangu. Yeye ndio maisha yangu, yeye ndio kila kitu.
Wewe acha uongo wako. Unataka kuniambia ulishindwa kumsafirisha mke wako, si ndio?
Wewe mwenyewe unajua amelazwa pale hospitalini miezi miwili. Pesa yangu yote imekata pale pale. Sikuwa na jinsi zaidi ya kuomba msaada.
Kwa hiyo umeanza kulipa fadhila, si ndio?
Kwani unataka nini?
Unajua sasa hizi naona milango ya usaliti imefunguliwa. Kwa hiyo mimi sina budi kuomba matibabu.
Unajua tutagombana sasa hivi Ana.
Good jirani, I know that. Mimi na wewe hatuwezi kugombana hata siku moja. Yaani haiwezi. Ha?
Kwa hiyo ikawaje sasa? Kwa kweli mimi nilikuwa sina jinsi zaidi ya kuendelea tu kutembeza dola.
Hongera. Hongera sana.
Hongera nini?
Mke wako akijifungua mtoto mzuri sana.
Alafu Ana, naomba iwe mwanzo na mwisho kukanyaga nyumbani kwangu. Naomba umheshimu mke wangu. Tafadhali. Huo upuzi wako mimi sitaki kabisa. Wewe endelea kujichekesha hapo. Endelea. Wewe guna mpaka asubuhi lakini ndio ushasema.
Ukamwaga alafu uoshe. Chinyonyo. Oh. Achi.
Wow. My wife and my daughter. Hivi wewe amekula wewe?
Nimetoka kumpa chakula sasa hivi. Yeah. Mwite daddy.
Kuna watu walikuja kuniulizia?
No, alikuja ana kumuona mtoto. Nyinyi tena, nyinyi tena. Unitaka nini? Vipi? Mbona uko hivyo?
Hamna, nilikuwa nafikiria kuhusu kazini, maana wamegoma kuchukua barua yangu ya kuacha kazi. Wanasema mkataba bado haujaisha.
Lakini mimi sioni kama kuna tatizo. Na huo mkataba unachukua muda gani mpaka kuisha?
Acha tu. Unasema palikuja nani?
Alikuja ana kumwangalia mtoto. Baby, sipendi kukuona ukiwa kwenye hali hii. Nimwite baba.
Hivi wewe unataka nini kutoka kwangu?
Darling, penzi lako tu.
Ni mara ngapi nikwambia kwamba sikutaki na siwezi kumsaliti mke wangu?
Sweetheart, zamani kweli nilikuwa naamini kwamba huwezi kumsaliti mke wako. Lakini Mage kashanifungulia njia tayari. Siwezi kukuamini. Yeah, good. You don't know how much I love you.
Unajua mimi nilikuwa sijui kama una matatizo ya akili eh?
I love you so much.
Respect yourself.
Godwin?
Hivi wewe una nini?
Hey. Yeah, baby. Nimetembelea na mgeni leo.
Hata mimi naona. Karibu sana.
Asante sana. Unajua niliona msalimie mara moja mtoto ndani. Nataka kuona.
Ah, jamani, lakini mimi naandaa chakula.
Yeah, usifanye hivyo.
Unaona kama nataka kulala?
Ai, Jojo, Jojo, come to mama, go, go. Ngoja nikamvange basi.
Haya.
Haya.
Hivi wewe una matatizo gani?
Ah, Claudine. Unajua nimeamua kuja nyumbani kwako. Nimeamua kutumia njia hii. Maana kila siku nikikueleza nakupenda hutaki kunielewa. Labda kutumia njia hii unaweza ukanielewa. Kama usiponielewa itabidi nimwambie mke wako kila kitu.
Tafadhali bwana, naomba uondoke, tutaongea kesho ofisini.
Na iwe hivyo. Na kama usipofanya hivyo itabidi nimwambie mke wako kila kitu.
Vipi, mbona wima tena?
Yeah, nilikuwa nimeaga nataka kuondoka. Unajua tena kesho kazini.
Lakini kwa nimeshaandaa chakula.
No, usijali, it's okay.
Hata chakula?
Ah, okay, usijali. Okay, kwa lini?
Ah.
Siku njema.
Okay, karibu.
Ah, kweli?
Aya, karibu.
Okay, thank you.
Unakuwa kama wewe mtoto.
Unanijibu? Kimelala. Tafadhali naomba unielewe. Mimi singependa tufanye vitu kama hivi, eh? Hata kama unanihitaji, mimi nampenda sana mke wangu, afu sipendi kumsaliti.
Naomba unielewe. Kikuona nachanganyikiwa, sijiwezi kwako.
Ndio najua unachanganyikiwa lakini no.
Please, nakupenda kuliko unavyofikiria.
No, yani vitu sipendi hata mke wangu ajue.
Try to understand.
Basi okay, ngoja nikwambie. Promise kwamba itakuwa ni siri. Itakuwa ni siri, right? Ah, basi hapa tu watu watatupiga chabu bwana. Naomba twende vitu vya nyuma. Chap chap tu afu mimi naondoka zangu. Basi twende sisi nyuma.
Bado upo, mimi ndio ushaondoka.
Mimi bado nafikiria kuhusu kufanya kazi.
Oh. Sikiza nikwambie mume wangu. Huu sio wakati wa kufikiria hayo mambo, sawa? Sasa hivi nataka uwaze mtoto wetu atakula nini, soma shule gani, sawa sawa?
Yeah. Yeah, unataka kuchekesha ulonuna kwa sababu mtoto mwenyewe hata mwaka hajafikisha, tuanze kufikiria atasomaje.
Wakati mimi nataka kufikisha miaka 2 nafanya kazi zangu kama kawaida.
Eh.
Mama kata hizi.
No, kazini kule si unajua wanavyosumbua. Achana nao. You trust me.
Trust you babe.
Unajua wewe ukimtekenya nini balaa lake?
Sitaki kuja kazi za kazi.
Eh? Maana unakuwa ni bipu nitakupigia mimi.
Pole sana rafiki yangu. Kwa hiyo nitajaribu kuzungumza na mkeo niweze kuangalia jinsi gani nitaweza kukusaidia.
Nitashukuru sana. Utakuwa umenisaidia sana. Asante sana.
Pole sana. Mimi naomba nikuache. Tutawasiliana basi.
Haina neno.
Okay.
Mke wangu, kwa jina la Mungu tafadhali naomba unisamehe.
Kole, siwezi kukusamea hata ashuke Yesu.
Lakini kwa nini hutaki kunipatia nafasi ya kujitetea Hilda? Kwa nini?
Unahisi unahitaji kujitetea? Unajitetea nini? Eh? Kwa umetembea na Mage peke yake, ungeweza kujitetea. Na kwa Ana pia.
Mke wangu, Hilda, yule alikuwa ni shetani.
Usinishike. Eti shetani. Unaweza ukaniambia huyo shetani anapatikana wapi? Ambaye alikuja akakushika wewe mkono wako akakupeleka kule ufanye mambo yako. Unaweza ukaniambia?
Mke wangu,
Hauna cha kuniambia. Kama utaweza kuniambia huyo shetani yuko wapi, tumtupie lawama zote yeye na wewe usamehewe, basi mimi nitakusamehe. Nitakusamehe Kole.
basi naomba niende nikamsalimie mtoto.
Kwa nini umemkosea Malkia?
Mimi siwezi kumkosea Malkia. Kama nimemchokoza Malkia naomba nisamehe.
Hawezi kukusamehe, labda rambe Malkia nyayo zake.
Mama, mimi ni mlamba Malkia. Naogopa kumlamba kwa sababu nitamchungulia.
Katika uchunguzi na upelelezi wa kina uliofanyika, imebainika dhahiri ya kwamba Ana ndio mtuhumiwa katika kifo cha marehemu Margaret.
Umefuata nini?
Mage, kwa nini unatumia wadhifa wako na pesa zako kuwanyanyasa watu wengine? I'm asking you.
No.
Kwa hiyo ni kwamba kuanzia sasa hivi wewe uko huru kwa kutembea kokote na kwa wakati wowote. Na kwa wakati naendelea kufanya upelelezi katika kesi hii ya marehemu Margaret, nilipata kufahamu mambo mengi sana. Mojawapo ni kwamba kujua jinsi gani mume wako alivyoshawishika mpaka kutembea na marehemu Mage.
Nalifahamu hilo na nilishalisamehe muda mrefu.
Sidhani kama itakuwa ni kweli, kwa sababu ingekuwa ni kweli Ungekuwa umeshamruhusu amesharudi hapa nyumbani katika hali ya kuendeleza vizuri familia.
Siwezi kufanya hivyo kwa sababu aliamua kuoana na Ana kwa siri.
Unajua jambo silolijua sawa sana usiku wa giza ni kwamba Godwin alikuwa na mpango kabisa kumwoa Ana. Alifanya vile katika hali ya kumdanganya ili mradi aweze kukubali kutoa ile mimba.
Pamoja na hayo, alikuwa na Margaret kwa ajili ya kunisaidia. Na Ana je?
Ana ni kweli alikuwa na mahusiano naye. Lakini alikuwa na mahusiano naye baada ya Ana kugundua kwamba alikuwa na mahusiano na Margaret. Na asingeweza kufanya hivyo ni kwamba angeweza kuja kwako. Kwa hiyo ni kwamba alifanya hivyo katika hali ya kusave ndoa yake. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Sasa mimi naomba nikukimbie kidogo. Usisahau kuwa kesho ni hukumu ya Ana. Hello? Yes, naomba nikukimbie. Thank you.
Godwin, naomba uamke tuongee. Nimekuja ili tuongee. Please. Godwin. Godwin. Nini?
Sikutaka kufanya hivi.
Godwin.
Nimekuomba msamaha muda mrefu, hutaki kunisamehe.
No, baby, nimekusamehe.
Mpaka hutaki kuniona.
No, nimekusamehe Godwin.
Hilda, I'm sorry.
No, usiseme hivyo.
I did all that because of you.
Baby.
I did all that because of you.
Godwin.
I'm sorry. Hilda, mle mtoto wetu.
Godwin.
Mimi nimekunywa sumu.
Naomba usiniache peke yangu Godwin. Siwezi. Siwezi. Godwin. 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 Baby. Baby, please. Don't leave me. Don't leave me, Godwin. Don't leave me. Godwin, don't leave me. Godwin. Godwin. Shemeji. Godwin, no. Godwin. Godwin.
Nini?
Godwin. Godwin.
Eh? Shemeji.
Godwin. Godwin.
Kulikoni? Eh? Shemeji. Si amekuja hapa nyumbani mzima kabisa.
Godwin. Nimekusamehe mume wangu.
Shemeji.
Nimekusamehe, usiniache mimi peke yangu.
Kwani imekuwaje shemeji?
Nimekusamehe.
Umemsamehe kimetokea nini?
Nimesamehe. Amka tuongee Godwin. Godwin, amka.
Usikarudi hapa nyumbani mzima tu.
Godwin, Godwin,
Godwin.